Mfasiri wa lugha ya ishara ni Damian Evans. Karibu mtazamaji, tuangazie yote yanayogonga vichwa vya habari. Shughuli za matibabu katika hospitali mbalimbali za umma kote nchini zinatarajiwa kutatizika pakubwa wakati madaktari na wahudumu wengine wa afya wataanza mgomo wao hapo kesho. Mgomo huo utatarajiwa kuathiri pakubwa mapambano dhidi ya kuenea kwa virusi vya korona nchini.
We will not allow that soldiers who are on the front line, who are supposed to carry the burden of this disease in this country, being left to their own devices.
Makataa ya siku 14 yaliyotolewa na chama cha madaktari nchini KMPDU pamoja na vyama vingine vya kutetea maslahi ya wahudumu wa afya yanakamilika leo saa 6 usiku. Licha ya kilio cha madaktari na hatari inayowakodolea wagonjwa, serikali pamoja na viongozi wa kisiasa wameendelea kubaki kimya.
Our strike begin the midnight today. So that's to mean by tomorrow, we'll commence our strike in earnest.
Katika mataifa ya ng'ambo kama vile Uingereza, serikali imeandaa mikakati maksusi ya kupambana na virusi vya COVID-19 ikiwemo utoaji chanjo pamoja na kuwalipa vizuri wahudumu wa afya, lakini hapa Kenya mambo ni tofauti.
We are talking of several months without pay. You are talking of people who have not been promoted for over 15 years, and you still want these people to continue committing suicide. And even when they are infected, you do not even cater for their bills. Is this not so serious?
Sasa umegeuka mchezo wa kuelekezeana lawama, magavana wakinyoshea kidole cha lawama serikali ya kitaifa.
For 2 months now, we have not received money from the national government. Some of the contractors have not been paid. And the national government has not asked us to sit down and tell us what are the issues.
Mgomo huo utakaohusisha madaktari, wauguzi na wengine katika tasnia ya utabibu umesababishwa na ukosefu wa vifaa vya kujikinga, kutolipwa kwa mishahara na marupurupu, pamoja na kutopandishwa vyeo na kadhalika. Haya yanajiri huku harakati za kupeana chanjo ya COVID-19 inayojulikana kama Pfizer ikiwa katika kipindi cha lala salama, nchi ya Uingereza ikipania kuwa nchi ya kwanza duniani kutoa chanjo hiyo. Visa vya korona navyo vinaendelea kukwea. Leo watu 396 waliambukizwa ugonjwa huo kati ya sampuli ya 4717. Sasa Kenya ina visa 88,380 vya COVID-19. Wakati huo huo watu 8 walifariki, ikifikisha vifo nchini hadi 1526 tangu korona kuanza. Aidha watu 397 walipona, ikifikisha 68,929 idadi ya waliopata nafuu. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa mara nyingine tena hospitali